Kwenye taarifa ya tanzia, mtazamaji, maafisa wa polisi katika kaunti ya Busia wanamsaka mshukiwa kwenye mauaji ambaye alitoroka katika korokoro ya polisi huko Busia. Mshukiwa huyo Wilson Simiyu Situma mwenye umri wa miaka 29 alikamatwa wiki 2 zilizopita katika kaunti ya Trans Nzoia akiwa na bunduki ya aina ya AK47 na risasi kadhaa.
Naibu kamishina wa kaunti ya Busia Kipchumba Ruto amesema mshukiwa huyo alikuwa ametumwa kuteka maji, lakini akatumia fursa hiyo kuparamia ukuta wa kituo hicho cha polisi na kisha kutoroka.
Polisi ambaye alikuwa anachunga hawa wakati ambapo walitolewa kwenda kuchukua maji yapata mita 10 from hiyo seli yao, alijaribu kumshika yeye, ikawa ni ngumu, akapiga risasi nne, lakini aliweza kuponyoka.
Simiyu anaaminika kuhusika katika mauaji ya mfanyibiashara Alfred Obayo aliyemiliki hoteli ya Texas ambaye mwili wake ulipatikana tarehe 22 Februari mwaka huu. Simiyu anatarajiwa kufikishwa mahakamani Busia hivi leo. Naibu huyo wa kamishna amewahimiza wakazi wa Busia kuwa macho.
Watu wa eneo la Busia wao waangalifu, na wakipata huyu criminal ni sharti wapige ripoti kwa kituo cha polisi ama ofisi ya chief.